Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Thumma salatu wa salamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani ziporomoke kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika darsa hili nataka kuwaeleza watu jambo ambalo kimsingi linawasumbua watu wengi katika maisha na watu wengine hawajui lina maana gani. Leo nataka kueleza kwa ufupi sana kitu Waarabu wanaita nuksi. Nuksi ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili sio ndio tunaita nuksi, lakini hili ni neno la Kiarabu, asili yake ni nuksi. Maana yake nuksi, nikisema hivyo watu wengi ndio watakuwa wameelewa. Nuksi maana yake ni hali ya maharibiko ama machafuko ama mahangaiko ama kuharibika kwa mambo ambapo inaweza kumpata hali hii mwanadamu wa aina yoyote aliyokuwa na dini yoyote, Muislamu, Mkristo, asiyokuwa na dini, watu wote inaweza ikawapata hali hiyo. Sasa nuksi inapompata mwanadamu, yapo mambo maalum huwa yanaharibika moja kwa moja katika maisha yake. Sasa unawezaje kujua kwamba nuksi inaweza kuharibu mambo yako kabla hujajua nini kinaweza kukupata baada ya wewe kukupata hii hali ya nuksi ikaharibu maisha yako? Unapasa kujua mambo haya kwamba nuksi, sababu inayopelekea kupata nuksi, jambo la kwanza, nuksi inasababishwa na majini. Kitendo cha majini kumchezea mwanadamu ama kuishi katika mwili wake kwa muda mrefu ama kuandamwa na majini kunaweza kusababisha nuksi ikaharibu maisha yako. Lakini pili, nuksi inasababishwa na uchawi. Wachawi wanaweza kukufanyia uchawi ambao unasababisha kukuletea upepo huo mbaya ambao utaharibu maisha yako. Lakini nuksi inasababishwa pia na manunguniko ya wazazi. Baadhi ya watu huwa wazazi wenu wako mbali, aidha wako vijijini, wewe uko sehemu tofauti, au unakaa mji mmoja lakini wewe unakaa sehemu tofauti na wazazi wako. Ikatokea mathalan, mfano umeoa, lakini wewe ile salamu yako tu kuwasalimia wazee wako imekuwa ni shida. Wakati wazazi wako wanapokuwa na manunguniko sana kwa ajili ya kwako wewe, kitendo hicho kinasababisha nuksi ikupate katika maisha yako na kuharibu mambo yako. Lakini nuksi pia inasababishwa na mwanadamu atakapopita katika sehemu ambayo watu wamekwenda kufanya makafara yao. Baadhi ya watu hufanya kujivua matatizo kwa makafara ya aina tofauti tofauti. Unapopita sehemu hizo, iwe kwa kujua au kwa kutokujua, inaweza kukusababishia nuksi ikatawala katika maisha yako. Sasa hali hiyo ndio miongoni mwa sababu ambazo zinazopelekea mtu kuweza kupata nuksi. Nini kinatokea baada ya mwanadamu kupata nuksi? Jambo la kwanza, nuksi kazi yake kubwa inapomwandama mwanadamu ni kuharibu mipango ya fedha, kuharibu mipango ya mali, kuharibu mipango ya furaha inayoweza kumfanya mtu akafurahika katika maisha yake. Lakini jambo la pili, nuksi inasababisha mtu kuweza kuchukiwa mara kwa mara, na hizo ndio sababu maalum ambazo ukiona zinakufika jua kwamba una nuksi, na hizo ndio inasababisha wewe kuharibikiwa mambo hayo. Kwa hiyo madhara ya nuksi, jambo la kwanza ni kuchukiwa sana, lakini pili, kuharibika kwa mipango ya fedha. Jambo la tatu, kukatika kwa mawasiliano kwa watu unaowapenda, aidha mpenzi wako, mke wako, inatokea tu mahusiano yenu inakuwa ghafla yanakatika, na hata wale watu ambao walikuwa wakikupa misaada, basi nuksi ikikutawala huwa mawasiliano hayo yanakwisha na msaada huo huwezi tena kuupata, itabakia ahadi katika maisha yako. Lakini kitu unachopasa uweze kujua, ukifikwa na nuksi inaweza kusababisha ukawa na hali ya kuachika hovyo katika mambo yako. Na hapa kuachika imekusudiwa hasa kwa wanandoa, ama mwanamke ama mwanaume. Yaani unaweza ukapatwa na hali kwamba kama ni mwanamke, kila ukiolewa wewe unaachika, kila ukiolewa unaachika, kila ukiolewa unaachika, haukai katika ndoa. Nuksi ni miongoni mwa sababu inayosababisha mwanadamu kuweza kuachika hovyo, na hiyo inapatikana Vizuri katika vitabu ambavyo tutavitaja pale mbele ili uweze kupata kujua nini uweze kufanya. Na tunaeleza haya ili mradi mtu yoyote duniani anapopata kuona hali hizo asishangae, ni kitu kipo katika maisha, lakini tu ujue vipi unaweza kufanya, ambao utakuelekeza angalau kwa ufupi, ambapo ukitaka maelezo zaidi unaweza ukachukua fursa hiyo ukatuuliza na tukaweza kukusaidia popote ulipo, jambo lako likaweza kushughulikiwa na jambo lako likawa limekuwa sawa kwa idhini ya Allah. Lakini nuksi, kitu kingine ambacho kinatokea baada ya mtu kukumbwa na nuksi ni kusimama kwa mambo yako ghafla. Yaani inaweza ukawa wewe ni mfanyabiashara, lakini ghafla tu biashara yako inasimama, hakuna mteja anayekufika. Kama ni kazi, kazi yako ikaisha.